Kwa nini unasema hivyo?
Nimemlaza mdogo wangu sebuleni.
Babe, nimefanya nini kwani? Niambie basi.
Napitia changamoto nyingi sana, yote kwa sababu yako.
Kwa ajili yangu?
Monica, achana naye. Atakuwa ametumwa tu na mama. Ndio maana mimi anaumizi kichwa kabisa.
Basi naomba hivi umkanye. Tena umkanye haswa, maana mimi sizoeleki. Unanijua kabisa. Atakuja kunipa kesi bure.
Najua dini tu ndio ilikuwa kikwazo. Ila mimi nakupenda kwa dhati.
Msichana. Dini nilikwambia mimi nampenda Liam. Nilikuwa nakula tu hela zake.
Sasa tunamsaidiaje Jafari?
Naomba nisamee yaishe, sawa? Kwa sababu nimeelewa daktari anataka nini, sawa? Sasa ndio nini naongea na wewe afu unaniangalia kimya? Eh? Matukio unijibu Aika.
Sasa nakujibu nini Nyonzo? Mimi sina la kuongea. Wewe tuishi tu. Nishakuzoea.
Umemsikia lakini daktari, sawa? Alafu unajua mimi sipendi visa Aika.
Sikufanyii visa. Ila sina tu muda ya kuongea na wewe. Hem, niache basi.
Hii kweli tabu kiboko. Kumbe una moyo Zuu. Safi sana.
Asante Jafari. Aika ni mwanamke mwenzangu. Sitamani kuona anachokipitia akipitie kwa sasa.
Nakuelewa. Lakini vipi kuhusu Nyonzo? Mbona kama bado ana mapenzi na yeye lakini?
Jafari, mimi nina mtu wangu. Nyonzo ni baba. Sawa, anatakiwa apambane na hali yake kumhudumia mwanamke wake.
Kama na akili hiyo lakini. Maana si unajua vijana wa siku hizi tena.
Hayo ni yake. Basi nenda kaendelea na kazi. Mimi nahitaji kupumzika kidogo, maana siko sawa.
Unajua daktari amesema hakuna kukaa na mawazo. Au umesahau hilo?
Mimi nimezoea hii hali siku zote. Ndo maisha yangu haya.
I'm sorry. Nimebadilika. Sawa. Naomba unielewe pia.
Moyo wangu una ganzi Nyonzo, kwa sababu wewe unataka mtoto tu.
Sio kweli. Nimetambua wapi nimekosea. Sawa, na haitajirudia tena.
Matendo yako yatanipa majibu.
Wala usijali Aika, kwa sababu moyo wangu upo kwako kwa sasa.
Una uhakika na unachokisema?
100%. Na soon naenda kukutolea barua ili uwe mke wangu halali. Wala usijali Kaongo. Naomba tugange yajayo please. And I'm sorry.
Hata sielewi nikusaidieje Aika. Unajua unanipa mawazo eh? Wallahi sielewi nakusaidieje mimi.
Unao uwezo, naomba unisaidie kama mwanamke mwenzako. Please, nakuomba.
Aika, unanipa mtihani kiukweli. Sielewi nikusaidieje hadi nachanganyikiwa.
Fanya kitu au nishauri basi. Kitu gani nifanye? Naamini hiyo njia yako italeta matunda.
Bila shaka, wewe nenda kufanya hivyo.
Asante sana Zuu. Idea yako imefanya kazi.
Zuu, usipende kuvaa viatu ambavyo havikuhusu. Kuna wakati mwingine vitakuletea shida.
Sikuwa na jinsi. Aika ni mwanamke mwenzangu. Siwezi kuona anapitia changamoto ambayo naiona.
Sasa Zuu, sio kila changamoto unaweza kuisolve. Na sio kila jambo la mtu unaweza kulibeba.
Lakini sio mtu yule. Au nimekosea kuomba msaada?
Hapana, hujakosea. Lakini kuna kubwa zaidi ambalo nataka unisaidie.
Kubwa? Sijakuelewa.
Kuna jambo kubwa ambalo naomba unisaidie kama utojali kuhusiana na Jafari na Aisha.
Sijakuelewa dokta.
Leo kwa tofauti na siku nyingine zote. Shida nini?
Sijui hata nianzie wapi, maanake hata sielewi.
Uelewi nini? Niambie basi. Mimi ndo msiri wako. Au kuna mtu mwingine unaweza kumwambia?
Jafari na Aisha. Sielewi hata nianzie wapi. Lakini sitamani kuona Jafari anapata matatizo yoyote yale.
Matatizo gani tena? Na si mmeachana? Sasa kwa nini hujali kuhusu Jafari?
Lazima nijali dada. Aisha ni bipolar.
Nini?
Hata mimi nilishangaa kama wewe, lakini nimejidhihirisha.
Akirudi atanieleza alipoenda. Kanambia ameenda kwa mama yake na kumbe hayupo.
Sasa mbona uko hivyo jamani? Mimi natabasamu uko hivyo ndo nini sasa?
Unanipima imani yangu sio?
Mimi mafumbo mwenzio sitaki. Sitaki kabisa mafumbo yako.
Ulikuwa wapi Aisha?
Sasa swali gani hilo jamani? Nilikuwepo ambapo nilikuaga. Sasa unataka kunipiga lakini kwa nini? Kosa langu mimi liko wapi hapa?
Natamani kumsaidia Jafari dada. So kimapenzi ni mtu wangu wa karibu.
Nashindwa hata kuongea. Hivi unakumbuka shangazi alimuua mume wake? Na kwa sababu alikuwa na hiyo hiyo bipolar. Na mwishowe hakuwa hata na kesi. Kwa sababu hana hatia.
Usiseme hivyo dada. Nawaza siku Jafari akiondoka katika maisha yangu nitaishi vipi? Nishauri kitu. Natamani kwenda kuongea naye.
Mimi sina cha kushauri Zuu. Unajua kwa nini? Haitaleta picha nzuri.
Aya, basi niambie, nifanyaje mimi?
Unatakiwa uwe karibu zaidi na Jafari. Hiyo itamsaidia sana. Unataka Di apotee au? Wewe, nijibu basi.
Kwa sasa moyo wangu haujui hata ufanye nini.
Aisha, vipi? Mbona kwa hivyo? Kuna shida gani?
Kuna jambo nahisi Jafari anajua, maana mimi simuelewi kabisa.
Lakini jana nilikwambia uwahi kurudi nyumbani ukanibishia. Si unaona sasa?
Mimi nimemkuta ananisubiri na nyumbani amepiga simu akaambiwa mimi sipo.
Mpenzi, unajua tunatakiwa tuwe makini sana, la sivyo kitatulamba.
Mimi hata sijali Di, moyo wangu kwa sasa uko kwako.
Aisha, una hatari sana unajua. Haitokuwa hivyo kama unavyodhani.
Potelea pote na huo mpunga pia usiote.
Unajua wanawake mna maneno sana. Haya basi, karibu geto la Uswazi huko.
Habari yako Zuu? Naona unanishangaa sio?
Karibu sana.
Naona unaogopa sana. Mimi sio mbaya yako hata hivyo.
Melissa, sihitaji vita na wewe, sawa eh? Mimi sipo huko.
Najua sana, ila kuna shida nataka unisaidie.
Ni shida gani? Kama Jafari mimi sio mpenzi wangu. Nadhani ulikuwa naye ofisini.
Hongera. Una mashushushu wazuri sana wanaokupatia taarifa zangu.
We sema bwana, umefuata nini uondoke?
Aisha. Aisha ndio shida yangu.
Umependeza.
Asante sana mpenzi wangu. Unajua nataka niwe serious ili choo kiongezeke pale kidogo.
Usijali, mdogo mdogo tu inshallah tutafika.
Kweli? Ina maana ipo siku nitapata kazi ya maana pale.
Ujanja wako tu, maana nataka pale umpindue, ndio lengo langu hilo.
Nimpindue nani? Jafari au?
Inawezekana mbona?
Wewe kikubwa tu ufanye bidii, uchunguze pale ofisini, utapata pa kuanzia.
Unajua sio rahisi, alafu mimi naogopa ujue.
Usijali Di, niko nyuma yako mpenzi wangu. Nakutakia kazi njema, ukawe mwanzo mpya katika kazi yako.
Asante sana. Nashukuru kwa hilo.
Mimi nilidhani ushafika kazini, kumbe bado upo.
Nimetoka kumsindikiza mgeni kwa sio hata maana. Ndio amenichelewesha.
Mgeni? Mgeni gani?
Si Melissa yule uliyomuona ofisini kwa bosi. Melissa amekuja anataka msaada.
Msaada? Msaada upi? Na hapa kaelekezwa na nani?
Mimi mwenyewe nimeshangaa kama wewe ndugu yangu.
Inabidi tuwe makini sana. Unajua tutakuja kuvamiwa siku moja. Wewe haya tu.
Yule ni mtoto mdogo sana kwangu. Alitaka tu apafahamu kwa Aisha.
Na wewe umemwelekeza.
We na kichaa. Nimempa namba kwa kapalangane mbele.
Yaani hapo umefanya jambo zuri sana, umetisha.
Aisha amebadilika kiasi. Nisipomfuatilia kwa mwenendo wake huu, kuna namna ataniendesha huyu.
Heshima yako bosi.
Oh. Karibu sana. Bila shaka ni D.
Ya, ni mfanyakazi mpya hapa.
Taarifa zako ninazo. Karibu sana. Nahitaji sana ushirikiano wako.
Usijali. Na asante sana.
Alafu nisahau kuambia kitu.
Ulisahau nini dada na wewe?
Kuhusu D, unajua anaanza kazi leo eh?
Ni sawa lakini mimi sina cha kuhofia. Tupo kazini.
Sawa, lakini nataka nikwambie, jitahidi sana kuzuia hisia zako. Hiyo itapelekea kumuumiza Jafari na itakuwa sio vizuri, sawa?
Dada, tutajua mbele ya safari. Mapenzi ni kikohozi. Hi baby.